Yes, mtazamaji wa VOT Media, leo ni Jumanne ya Juni 27 mwaka 2023. Karibu sana kwenye pitio la kurasa za magazeti. Naitwa Jacob Richard Mlai, mwenzangu ni Comic Cliff nyuma ya kamera. Tuende pamoja mpaka tamati kupitia kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya siku ya hivi leo. VOT Media tumechangamka na tuanze moja kwa moja kuyapitia magazeti, tukianza na gazeti Mwananchi Tanzania siku ya Jumanne. Habari kubwa zaidi, bajeti ya pita na kodi za maumivu. Hii ni habari kubwa zaidi, ni zile zilizopigiwa kelele na wabunge na wadau wakitahadharisha zitakwenda kuumiza wananchi. Zipo za petroli na diesel, vifaa vya ujenzi. Mwigulu atumia muda mrefu kuelezea manufaa na zitakavyosaidia kuharakisha maendeleo. Wabunge waipitisha, wachumi watoa angalizo. Mambo ni mengi kuhusiana na swala zima linaloendelea mara baada ya kupitishwa kwa bajeti kuu ya serikali. Habari kubwa ikionekana hapa kwa namna moja ama nyingine, lakini pia gazeti hili limeainisha mambo mengi sana. Gazeti Mwananchi Tanzania, kuna swala ambalo linaonekana hapa, kelele za wabunge wadau zilikuwa kwenye eneo la saruji, lakini pia mafuta, ngano na diesel. Utaipata hapa taarifa shilingi trilioni 44.39. Hii ndo bajeti, kiasi cha fedha kilichopitishwa cha bunge, kwa maana bajeti kuu ya serikali ni trilioni 44.39. Lakini pia ni mnyukano wa mawaziri Mpina bungeni. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Mnyukano wa mawaziri Mpina bungeni. Jana ilikuwa vuta ni kuvute kati ya waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba dhidi ya mbunge wa Kisesa, namzungumzia Luhaga Mpina. Vita ilikuwa kubwa sana pale bungeni siku ya jana. Lakini pia kuna taarifa ya makubaliano bandari, Jaji Felix sasa toka mafichoni. Utaisikia pia taarifa na utaiona hapa kupitia gazeti Mwananchi Tanzania. Gazeti Nipashe, habari kubwa Nipashe mwanga wa jamii, mwanasheria mkuu serikali aibuka sakata la bandari. Ukurasa wa pili undani wa taarifa unapatikana, sakata la bandari likichukua nafasi kubwa sana kwenye magazeti kwa kipindi kirefu, na mwanasheria mkuu serikali aibuka sakata la bandari. Lakini waziri utalii awapa tahadhari watu wanaotembea usiku. Ukurasa wa 4. Simba kutoroka hifadhini. Unajua Simba katoroka hifadhini pale Iringa. Kwa hiyo kuna tahadhari ya wananchi kulala mapema saa 11, wakishe kwamba tayari umeshapumzika kwa sababu Simba yupo. Kwa hiyo Simba inapokuwa masuala ya usiku inaweza ikaleta shida pia kwa raia. Lakini pia bajeti mikopo elimu ya juu vyuo vya kati sasa ni bilioni 800. Ukurasa wa pili unakuja na taarifa kuhusiana na hili. Lakini pia vijana wataka ukomo wa ubunge, na pia imeandikwa hapa ukurasa wa 3 utapata kwa kina kupitia gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, Mwigulu tunaheshimu uungwana wa Samia, asema si wote wanaweza kuwa kama yeye, watu wasivuke mipaka, apangua hoja za tozo ya mafuta katika bajeti mpya. Ukurasa wa pili undani wa taarifa. Lakini pia mwanasheria mkuu afafanua uwekezaji bandari. Ukurasa wa 4 gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki utakuja pia na taarifa. Lakini pia fundi mbaroni wizi misalaba 15 makaburini, ukurasa wa 7. Fundi mbaroni wizi misalaba 15 makaburini. Mtu anaiba misalaba. Tumefika tena huko kwamba mtu anakwenda makaburini pale anaiba misalaba. Watu wamepumzika pale kwenye nyumba yao ya milele, alafu mtu anakwenda kuiba ile misalaba. Nini ambacho anataka kukifanya? Kamata nakala gazeti ya Habari Leo Afrika Mashariki kujua kile ambacho kinaendelea kujiri. Lakini wanaume waonywa kinywaji nguvu za kiume, kurasa wa 7. Wanaume waonywa kinywaji nguvu za kiume, kwa nini utumie? Gazeti Habari Leo Afrika Mashariki lina undani wa taarifa. Lakini wabunge asilimia 95 haikubali bajeti, rais apongezwa, ukurasa wa 4 pia utapata undani wa taarifa. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe pia limeandika kwa ukubwa hapa, AG apangua hoja mjadala bandari, atoa maneno mazito, asema ni upotoshaji madai ya bandari kuuzwa. TPA Haijaingia mkataba na DPW, aonye ubaguzi wa wawekezaji. Kurasa wa 4 gazeti Majira utakuja na taarifa. Habari picha hapa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye bungeni jijini Dodoma. Bajeti ya hisia za mama ya peta, wabunge waipitisha kwa asilimia 95, wapinzani waunga mkono. Ukurasa wa 4 pia gazeti Majira utapata undani pia wa taarifa ya kile ambacho kinaendelea kujiri. Pia moja kati ya habari ambayo imechukua nafasi kwenye gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna mkusanyiko wa taarifa nyingi hapa pia. Kuna taarifa ya watano wa uawa shambulizi Lamu, ukurasa wa 19. Lakini pia mfanyabiashara kutwa amekufa gesti Mbeya. Mfanyabiashara na mkurugenzi wa kampuni ya Giant Tanzania Printers Limited ya jijini Dar es Salaam, Deogratias Magubo amefariki dunia akiwa amelala nyumba ya wageni huko Mbeya. Ni taarifa pia ambayo inapatikana gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, na imeandikwa hapa kwa uzito kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri. Lakini wamachinga wenyewe wamekuja na taarifa, sauti ya wanyonge wa machinga. Mwanasheria mkuu wa serikali aibua mazito. Mwanasheria mkuu wa serikali aibua mazito, aweka wazi kuwa hakuna mkataba wa miaka 100 wala kuuzwa kwa bandari. Asisitiza kuwa mpaka sasa TPA haijaingia mkataba wowote na DP World. Imeandikwa hapa, aonya wapotoshaji madhara ya kubagua wawekezaji kutoka nchi fulani. Imeandikwa kwa uzito. Lakini barabara ya mzunguko Dodoma kubeba taswira ya maendeleo. Chongolo asema maendeleo ya kiuchumi huonyeshwa kwa vitendo. Asema maendeleo hayo ni mapenzi ya dhati ya Rais Samia kwa Wanadodoma. Gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Lakini Rostam amshukia Dr. Slaa, amwita mpotoshaji aliyekosa shukurani. Rostam amshukia Dr. Slaa, anamwita mpotoshaji bana aliyekosa shukurani. Lakini bunge lapitisha bajeti kuu ya maendeleo 2023 2024 kwa kishindo. Utaipata pia taarifa hiyo kupitia gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Tutazame upande wa michezo na burudani na gazeti mahususi liko hapa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti Mwana Sport. Kata kiu yako ya michezo na burudani. Na habari kubwa hapa sasa itakuwaje? Mkude apewa mkataba Yanga, abadili kikosi cha Gamondi. Imeandikwa hapa, Mkude apewa mkataba Yanga. Unakiona cha nini mwenzako anawaza, hey, nitakipata lini shekhe? Kwa hiyo Mkude apewa mkataba Yanga, na imeandikwa hapa kwa uzito kabisa, na habari picha akionekana hapa Jonas Mkude, akionekana pia kocha wa Yanga Gamondi naye pia anaonekana hapa. Kikosi cha Yanga msimu unaokuja: Diarra golini, Jumaa Shaban, Lomalisa, Mwamnyeto Baka, Mkude akicheza chini. Kuna mtu anaitwa Max Aziz Ki, Musonda, Mayele na Makabi Lilepo. Imeandikwa hapa kwenye gazeti Mwanaspoti kwa uzito kweli kweli. Lakini pia kuna taarifa ya sababu ya Arteta kumsajili Kai Havertz, tutaipata pia kupitia gazeti Mwanaspoti. Kwa nini hasa Arteta kaamua kumsajili Kai Havertz kutoka Chelsea? Utapata taarifa yake hapa. Lakini aliyeondoka Simba amtaja Phiri, aeleza jamaa anachofanya mazoezini. Ukurasa wa pili, anafanya nini tena Moses Phiri? Aliyeondoka Simba mtaja Phiri, aeleza jamaa anachokifanya mazoezini. Imeandikwa hapa. Lakini huyu gay anatisha nyie, imeandikwa hapo. Ni mwanariadha wa Kitanzania. Bila shaka ni rekodi ambazo amekuwa akiendelea kuzionyesha. Lakini pia usajili wa Azam ulifeli hapa. Wapi walifeli Azam? Ukurasa wa 17 gazeti Mwanasport una undani wa taarifa. Lakini pia Agasti 18 Yanga itaanza kazi ligi ya mabingwa, nayo imeandikwa hapa kwa uzito kwelikweli kupitia gazeti Mwanasport ambao wenyewe pia ameandika hivyo. Asante sana kwa kuwa na sisi. Ile ni pitio la kurasa za magazeti. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff. Tunakutana wakati mwingine kwa ajili ya kupitia kile ambacho kimeandikwa kurasa za mbele mahususi kwa ajili ya habari za kisiasa, kiuchumi na kijamii, lakini kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Asante. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @VOT_media.
Underscore media. YouTube channel yetu ni hii hapa, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, turn on notification kupata taarifa zetu kwa wakati ambao ni muafaka, niseme hivyo. Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.